Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Aunty Ezekiel, Hamisa Mobetto, Lulu pamoja na Majizo. Aunty Ezekiel, Hamisa Mobetto, Lulu pamoja na Majizo. Tunafahamu Lulu ni mke halali kabisa wa Majizo, au sio? Lulu ni mke halali kabisa wa Majizo. Elizabeth Michael huyu ni mke halali kabisa wa Majizo. Hamisa Mobetto ni mzazi mwenzake Majizo. Hamisa Mobetto ni mzazi mwenzake Majizo. Yaani wamezaa mtoto ambaye ni Fantasy, wamemzaa pamoja na Majizo. Na watu wanaamini kwamba Elizabeth Michael hamfikii urembo Hamisa. Na huenda hilo likawa kweli kwamba ni kweli Hamisa Mobetto ni mrembo kuliko Elizabeth Michael. Ona bwana. Sasa Elizabeth Michael bwana, kuna watu ambao walikuwa wanamfuata kwenye page yake Instagram na kumwambia kwamba ni mbaya na nini, unajua zile hamfikii Hamisa Mobetto na nini, Hamisa Mobetto ni mrembo na nini. Sasa zile kauli bwana zilikuwa zinamuuma sana Hamisa na nili Elizabeth, lakini Eliza alikuwa hana pa kuzisemea kwa sababu moyoni anaona nikianika hapa nitaleta vita, kwa anaona wacha tu niendelee kuvumilia. Sasa leo bwana Aunty Ezekiel kaweza kuposti picha yake katika mwonekano mzuri safi, alafu nakuja na kusema kwamba unaweza kuwa mrembo kuliko mke wake, lakini mke wake ndio mke wake tu. Hashtag maisha na ndoto. Narudia caption. Anasema unaweza kuwa mrembo kuliko mke wake, lakini mke wake ni mke wake tu. Lakini mke wake ni mke wake tu. Hashtag maisha na ndoto. Sasa Elizabeth Michael baada ya kuona hii caption, ukizingatia pia watu walikuwa wanamwambia Elizabeth ni mbaya kuliko Hamisa Mobetto, Elizabeth Michael akaja kucomment hapa kwa Aunty Ezekiel kwa kumwambia kwamba hizi kauli nilikuwaga sizipendi kabisa kuzisikia enzi hizo. Anasema nao aluta continua, aluta continua, kwamba sasa hivi mapambano yanaendelea. Hizi kauli nilikuwaga sipendi sana kuzisikia enzi hizo, kwamba bwana wewe ni mbaya. Ha? Anasema kwamba wewe ni mrembo kuliko mke wake, lakini mke wake ni mke wake. Hizo kauli alikuwaga hapendi kuzisikia, lakini sasa hivi ni aruta continua. Akaja akasema hakuna namna, hapo tulipo ni lazima ziendelee. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasema nakuelewa vizuri mno mdogo wangu Elizabeth Michael. Sasa kwamba Elizabeth Michael aluta kama aluta. Kwamba Elizabeth Michael alikuwa akilinganishwa na Hamisa, alikuwa na mind na nini. Na watu walikuwa wanasema bana, hata kama we ni mbaya lakini ndo umeshaolewa. Hamisa Mobetto yeye bado anaendelea kudanga na nini na nini na nini na nini. Naona bwana, lakini sasa hivi pia anasema yes, mapambano yanaendelea. Waache waamini katika uzuri, lakini sisi tumeshaolewa. Hapa akaja akasema kwamba Shilola anasema kwamba ndio ndio mama mkwe. Ndio ndio mama mkwe. Nakuelewa sana. Hapa mwingine pia akaja akasema Hamisa Mobetto ana hali gani huko? Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba du, Lulu kapenda caption jamani. Lulu kapenda caption. Kwa sababu kwamba kwanza Lulu ni mzuri kuliko Mobetto. Akaja akasema wewe tuulize sisi wanaume, wewe ni mdada huwezi kuona uzuri wa mwanamke mwenzako. Kwamba bwana wanaume ndo wanajua kila kitu. Mwingine akaja akasema du, maarufu niliutafuta kwa shida jamani, ila sasa nimeupata, asante Mola. Hii ni kutokana na vitu ninavyoposti. Kwamba maarufu aliutafuta kwa shida ila sasa ameupata. Kwa sababu kwamba da wanawake bwana, kwa sababu kwamba mke ndo mkewe tu. Mke ndo mkewe tu. Hakuna cha kupingwa hapo. Kaa na uzuri wako, lakini mke ni mke. Yakaja akasema du, anasema kwani Hamisa Mobetto ana urembo gani wa kumzidi Lulu? Hamisa Mobetto ana urembo gani wa kumzidi Lulu? Hamisa Mobetto kwanza ni mrefu, Lulu mfupi. Hamisa Mobetto kwanza na Shepu la Lulu hana, Hamisa Mobetto kwanza na vitu vingi. Nikasema kwa namna moja nyingine na vitu vingi ambavyo nikisema niviweke wazi hapa naweza nikaambiwa kwamba mimi wana na nini, lakini naweza nikasema kwamba Hamisa ni mzuri kuliko Lulu kwangu mimi jamani. Lakini pia kila mmoja na macho yake. Mimi naweza nikasema hivyo, lakini kuna mwingine tena akaja akasema nope, sio kweli. Kwa kila mmoja na macho yake. Kila mmoja na jicho lake. Mwingine pia akaja akasema kwamba sema kimaumana. Kasa kwamba Lulu is a stunning woman. Mobetto nope. Hapa mwingine akaja akasema Hamisa amehusikaje hapo jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema alaniwe mama mkwe kwa kunifundisha usagaji. Da jamani, kuna caption zingine eti alaniwe mama mkwe kwa kunifundisha usagaji. Hapa mwingine akaja pia akasema kwamba Elizabeth Michael ni mzuri kuliko Lolo, hilo ni halipingiki. Mbona comment za watu mbona kama ni nyingi jamani. Akaja akasema kwamba Elizabeth Michael, enzi hizo na wewe sasa hivi unakuwa mkali kwa Baba G, maisha yanaenda kasi sana bwana. Kwa sasa kwamba mama Double G umetisha sana ise. Unaeleweka. Akaja akasema huko kama mimi Elizabeth Michael nilikuwa sizipendi kinyama hizo kauli. Hapa mwingine akaja akasema enzi zile na wewe ulikuwa wa wenzako we, sasa hivi kwamba sasa, enzi hizo wewe pia ulikuwa unakula wa wenzako, sasa hivi unajikuta mwamba, wacha eti wacha na wewe uliwe shogangu. Anasema ila ndiyo mke utuliage sasa. Ni baadhi ya komenti za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.